Mwalimu wangu wa somo la Kiswahili, jambo. Oh, ujambo. Marahaba mara 70. Sasa mwalimu, lakini acha nikuulize, kuna mtihani ulitusetia ukaniangusha vibaya, iliniuma. Si Kiswahili tu, somo lako la Kiswahili ulisema ati changanua sentensi ifuatayo kwa njia ya matawi. Mimi nikachora mti yangu vizuri, nikaweka hadi branches, nikaweka matawi na nikaandika hapo hiyo sentensi. Ai, sufuri, zero. Hata huku nihurumia mwalimu, si hata ungenipea moja ya nini ya kalamu. Anyway, mwalimu, sasa nimejaribu kunini kufikiria muktadha wa dondoo, hmm? Muktadha wa dondoo kwa pesa. Pesa zikiniona hivi zinaingia majini chubwi, eh? Hazinipati pesa, yaani zikiniona tu zinaingia, eh? Zingine zinaanguka chini kitifu, kunaitwa tifu ama kitifu, mimi sijui hizo vitu zako. Lakini Kiswahili yake jamani, si mngekuwa tu sijui mnatufunza baba mama hizo, alafu mnatuacha hapo, hmm? Ati nini hizo vitu za kitenzi nomino, kivumishi cha kati, kisisitizi. Sasa hizo vitu jamani. Ai, mwalimu. Anyway, oh, wacha tuwaombee at least Mungu awalinde. Ndio next time pia nyinyi muende maandamano, mwambie serikali waongeze mshahara kwa sababu mlituwestia time, mlituwestia time sana. Mwalimu usini block, usini block. Ah, ah, usini block. Ni kama kameni block. Ah, mwalimu tena nimepiga na namba ingine. Hii namba yangu ingine. Sasa mwalimu, nilikuwa nataka kukuuliza nini? Kiswahili kwa Kizungu ni English ama English kwa Kiingereza ni Kiswahili? Tena ameni block.